Wabukusu imeanza sherehe za kuwapasha tohara watoto wa kiume.
Shughuli hiyo huchukuliwa kwa umuhimu mkubwa na jamii hiyo, kwani pia huwa ni wakati wa kutoa mafunzo na kuelekeza vijana hao.
Na Qassim Wanjiru anaarifu.
Jamii ya Waluhya haswa Wabukusu kutoka kijiji cha Munyikina, eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma, imeanza kuandaa sherehe za kitamaduni za kuwapasha tohara vijana wa kiume licha ya uchumi wa taifa kudorora. Katika boma la mzee Matthews Waswa Walehwa na ambaye ni kipofu, kijana wake mwenye umri wa miaka 17 alipaswa kupashwa tohara msimu uliopita, ila janga la korona likawa kizuizi.
Ni kujaribu tu, lakini hata sichachimutu vizuri, lakini nimeona tu majirani na marafiki vile wamenikalia, tukamaliza hii sherehe.
Tofauti na kawaida ya sherehe hizi ambapo ng'ombe huchinjwa na wakazi kubugia pombe, msimu huu hali ni tofauti, kwani mzee huyu amelazimika kuchinja bata pekee.
Nilichinja pata, sina kitu bwana.
Katika boma la mzee Wycliffe Nyongesa, sherehe hii iling'oa nanga majira ya saa 11 asubuhi, wakati kijana anayefaa kupashwa tohara alipelekwa mtoni na kurejeshwa nyumbani mwendo wa saa 2 kabla ya kupitia kisu cha ngariba. Babake kijana huyu mzee Wycliffe Nyongesa na Ngariba na Bwera wanasioka wakitaka jamii ya Wabukusu kuendeleza mila hiyo, wakisema vijana wanaopitia itikadi hiyo huwa na heshima na maadili mema katika jamii.
Kila mwananchi ajue sasa hii boma ni yao. Hata mimi nikikosa kwa hii boma, najua hii boma yangu italindwa.
Wale wenye wanapeleka watoto hospitalini, tafadhali msipeleke watoto hospitalini. Tayarisha watoto katika sehemu ya watu wenye wameona na watoto wabarikiwe.
Milton Wafula ni gariba na amewapasha tohara vijana 15.
Kulingana na mambo ya kura, wazazi wengi wanajitahidi ili watahiri watoto wao kabla ya tarehe 9, kabla ya kupiga kura.
Mwaka huu jamii hiyo inafunga rika ya Bakikwameti na mwaka 2024 wataanza rika mpya ya Bakananachi. Nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Kassim Wanjiru.